Kama huwa unisikilizi vizuri, naomba kwenye hili somo unisikilize vizuri, kwa sababu limebeba hatima za watu wengi sana. Naomba nianze na andiko kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Hii maana ipi? Ulikuwa ni utaratibu wa Mungu katika bustani ya Eden kupunga kila jioni. So kila wakati Mungu alikuwa anawatembelea Adam na Eva. Si kama tunaelewana. Remember, ni Mungu ambaye anajua ya silini, ni Mungu anayejua yote, ni Mungu ambaye anaweza kuona chochote unachofanya. Lakini hapa baada ya Adam na Eva kutenda dhambi, kumwasi Mungu, kwenda kinyume na kile ambacho Mungu aliwapa maelekezo, baada ya kula lile tunda, tunakuja kuona Mungu anavyorudi. Anakuja kama Mungu asiyeona na anauliza, uko wapi? Remember, kwanza kumuita mwanamke, alimuita Adamu mwanaume. Hii ni concept tutaongea siku nyingine. Lakini anauliza uko wapi? Hapa kuna kitu ambacho unapaswa ukielewe, mtoto wa Mungu. Zambi, moja ya madhara ya zambi ni kwamba yanampofusha Mungu asikuone. This is very important. Don't think kwamba Mungu aliuliza, yani Mungu alikaa alafu akasema let me just ask. No, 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 no. Katika ulimwengu wa roho, katika mafunuo ya Roho Mtakatifu nagundua kwamba kilichofanya Mungu asimuone Adamu sio kwa sababu alikuwa amejificha, ni kwa sababu alikuwa ametenda dhambi. Kwa sababu kujificha kwa Adamu yalikuwa ni matokeo ya dhambi. Dhambi inachofanya sio tu kwamba inampofusha Mungu, lakini inakufanya wewe mwenyewe ujifiche mbali na Mungu. Why? Because Mungu na dhambi ni maadui. Hujawahi kutenda dhambi alafu umekaa ile Jumamosi umetoka kuzini, umekaa Jumamosi unakaa unajiuliza, sasa naendaje kanisani wakati, au ile asubuhi unaamka unafanya dhambi zako, alafu umefika unaanza kuoga, alafu kinakuja ndani yako kitu kinakwambia, na hii dhambi naenda kufanyeje? Nitaendaje kupokea? Nitapokea vipi? Ndo kazi ya dhambi. Yaani kama ambavyo Mungu anapofushwa na dhambi asikuone, ndivyo ambavyo dhambi moja kwa moja inakusukumaga mbali na Mungu. Unaweza ukawa hujanielewa hapo. Naomba twende kwenye mstari mwingine. Isaya 59. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Sio kwamba Mungu sikio lake ni zito au mkono wake umepunguka, ila kuna kitu ambacho kinafanya asiweze kukusikia. Kuna kitu ambacho kilifanya amuulize Adamu, uko wapi? Kuna kitu kilichofanya. Okay, tuendelee kwenye mstari wa pili. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu. Aha, kumbe ni maovu yanayofanya sasa Mungu amuulize Adamu, uko wapi? Ni maovu ambayo yanafanya ukiomba Mungu asisikie kwa sababu hakuoni. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Ina maana ipi? Dhambi inaweka gap, dhambi inaweka ukuta. Mungu akiangalia hakuoni. Ndio maana anauliza uko wapi? Dhambi huweka ukuta. Hiki ni kitu ambacho lazima kila mtu ajue, kwa sababu watu wengi wanafikiri Mungu ajibu kwa sababu hawapendi. No, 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 no. Kuhusu swala la upendo ni 100%. Mungu anazungumza, anasema nimekupenda kwa upendo wa milele, nimekuvuta kwa fadhili zangu, nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Utaelewa ukisoma hata Yohana 3:16. Jinsi hii Mungu aliupenda sana ulimwengu hata akamtoa mwana. Mungu ambaye alimtoa mwanawe wa pekee hawezi akakuacha wewe hata siku moja. Kuna kitu ambacho kinafanya ufarakane na Mungu. Kuna kitu ambacho kinafanya asikusikie. Kuna kitu ambacho kinazuia, na hiki kitu ndicho kinaitwa dhambi.
Ndio maana moja ya kitu ambacho tunapaswa tuelewe ni kujitakasa. Shetani anafanya kila njia kuhakikisha kwamba anakuingiza kwenye dhambi. Yes. Why? Because anajua kabisa kitu pekee cha kukutenga wewe na Mungu ni dhambi. Hakuna kingine cha kuweza kututenga na Mungu. Hakuna cha kututenganisha na Mungu. Hata dhambi yenyewe haina uwezo pale ambapo utakuwa mtu wa toba. Lakini ambacho shetani anafaulu kufanya ni hivi. Ukishatenda dhambi anakuingizia kitu kinaitwa hatia. Hii hatia inakuwa inakuambia kwamba no, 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 Mungu hawezi kukusikia, usiende kanisani, usiende kanisani. Sio kwamba shetani atakwambia nenda kwenye toba. No, no, anakupeleka kwenye kitu kinaitwa hatia. Ukishaanza kujiona mwenye hatia nakwambia ndivyo unavyoenda mbali zaidi na toba. Ushauri wangu ni nini? Lazima uelewe kitu kimoja kikubwa. Unapotenda dhambi, haijalishi ni mara ngapi umerudia, nenda kwenye toba. Kwa sababu Isaya 1:18 Mungu anatuahidi kwamba hakika haijalishi dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama nini, yeye husamehe na anatusafisha tunakuwa weupe kama theluji. Very simple. Very simple. Ukifanya dhambi rudi kwa Mungu. Lakini remember, dhambi inakuficha Mungu asikuone, inampofusha macho yako. Watu wengi wanaomba hawajibiwi kwa sababu kwanza wakienda mbele za Mungu hawakumbuki kuhusu toba. Wanaenda mbele za Mungu wanamwambia Mungu, nataka unisaidie hiki na hiki. Una miaka 10 unaomba jambo lile lile, lakini haujawahi kujiona kwamba ni mkosefu mbele ya Mungu. Hujawahi kugundua kwamba dhambi imempofusha Mungu asikuone. Ndio maana kuna wakati tunaingia mifungo ya toba tu. Watu wengi kila akifunga anataka Mungu amsaidie. Ni mara ngapi umewahi kuingia kwenye mfungo wa toba? Kwamba ninatubu kwa mfungo wa siku 20 na kula chakula mara moja saa 12 kwa ajili ya toba. Tulikuwa na mfungo ule wa siku 40, zilikuwa siku 20 za toba, alafu maombi ya kuvunja madhabahu siku 20. You can see watu wanatoa shuhuda kwenye group. Why? Because hatujajua kanuni Mungu anavyofanya kazi. My friend, it is not about your sound. Sio machozi yako yanayofanya kazi, sio kugalagala chini, sio kujitesa, sio mifungo peke yake. Kwa sababu kama utafunga alafu hujaenda mbele za Mungu kupiga magoti kumwambia nisamee, kama hujaamua kuacha dhambi, my friend, what do you expect? Because hauonekani. So haijalishi utafanya nini. As long as huonekani, hakuna Mungu anaweza kufanya. Hakuoni, anatamani akusaidie, lakini akiangalia haoni. Anauliza, uko wapi mwanangu? Uko wapi? Uko wapi? Na ukiendelea kusoma kwenye mstari wa 10 nasema, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Dhambi inachofanya inakuvua nguo. Hii haina maana kwamba hawa watu walikuwa na nguo kabla. No, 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 walikuwa wako uchi. Nataka nikwambie, dhambi inachofanya inakufunulia vitu, inakushtaki, inazungumza, inapiga kelele. Ndo kazi ya dhambi, kwamba hustahili, hufai, unaona uko uchi sasa hivi, Mungu hakutaki. Mungu akusaidie sana kuelewa maandiko haya. Dhambi inachofanya inampofusha Mungu asikuone, utamlaumu Mungu bure. Hii ni kanuni ya kiroho. Mungu anashindwa kumuona Adamu, anauliza uko wapi? Kwa sababu amejawa dhambi. Biblia inazungumza katika Isaya 6:3. Malaika wanazungumza, mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Kwa hiyo mbingu na dunia zimejaa utukufu. Nataka nikwambie utukufu ndio, utukufu ni mwanga katika ulimwengu wa roho. Yaani Mungu huwaona watu katika utukufu. Ndio maana ili usimame umwakilishe Mungu lazima aachilie utukufu wake. Ukisoma vizuri utagundua maana wote Warumi, maana wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. So dhambi ina madhara yapi tena? Dhambi hupunguza utukufu. Na remember, utukufu unapopungua somewhere, Mungu hiyo sehemu haioni. Ndio maana kanisa lolote ambalo halina uwepo utukufu wa Mungu ni kanisa ambalo Mungu hawezi kukaa, because anazuiwa na kitu kinaitwa dhambi. Pasipo na utukufu pana dhambi. Palipo na utukufu hapana dhambi. Why? Because Dhambi ikiwepo, utukufu unaondoka. Utukufu, utakatifu unapokuwepo, utukufu unakuwepo. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu sana. Hivyo hukaa kwenye utukufu. Huona palipo penye utukufu. Pasipo na utukufu huwa haoni. Ndio maana anamuuliza Adamu, uko wapi? Mungu anakuuliza pia pengine leo, uko wapi? Lakini Mungu anatuahidi yuko tayari kutusamehe, yuko tayari kutuosha dhambi zetu, kututakasa. Na unapotenda dhambi usikimbie mbali na Mungu, kwa sababu hiyo ni tabia ya shetani. Msogelee Mungu. Jinsi unavyokuwa kwenye dhambi zaidi ndivyo unapaswa. Huu mtego pia mimi nimeishi nao before neema hii. Nilikuwa nikiingia kwenye dhambi naweza nisiende Jumapili. You see? No, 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 no. Don't do that. Lakini usitende dhambi kama mazoea. Kwa sababu ukitenda dhambi kama mazoea, niliwahi kufundisha huko nikasema inachelewesha hatima yako. Ulipaswa kuwa tajiri wa utajiri fulani baada ya miaka 10, utaenda miaka 60 na utakufa pengine huna hicho kitu. So dhambi huchelewesha hatima. So the more unatenda dhambi, kumbuka kuna vitu unavichelewesha. Unajichelewesha. Pengine ndoa yako unaichelewesha. Pengine mali zako unazichelewesha. Pengine huduma yako unaichelewesha. Mipango ile ya Mungu aliyoipanga unaichelewesha. Waefeso 1:3 utagundua Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba katika ulimwengu wa roho Mungu ameachilia baraka zetu. So Mungu huachilia zile baraka kwa nyakati na majira. Sasa unavyotenda dhambi, maana yake unasogeza zile baraka zako mbele na hatima yako unaisogeza. That's why kuna watu wanakufa kitu kinaitwa premature death. Premature death sio swala la umri, ni kufa kabla ya hatima yako. Yaani hatima yako ilipaswa iwe hii, unakufa maskini. Ukifika mwisho wa siku Mungu anakushangaa, anakuambia, mwanangu ulipaswa kuwa tajiri, utakuwa usaidie makanisa dunia nzima. Wewe ndo nilitegemea uinue hiki na hiki. Utakuwa kuwa mhudumu mkubwa, utakuwa kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, utakuwa uwe huyu, huyu na huyu. Lakini unapojiona ni wapi? That's why tunaona kwenye kitabu cha Waamuzi 6, Gideoni Mungu anamuona kama shujaa, lakini Gideoni anajiona maskini tu. Why? Kuna namna dhambi ya kupatilizwa kutoka kwa baba yake aliyeabudu miungu inamshambulia na yeye. Ndio maana Mungu anaingilia kati. By any means, lazima tuwe na maarifa ya kiroho ili kupiga hatua. Hatutapiga hatua yoyote bila maarifa ya kiroho. Mungu atusaidie sana kuelewa mafundisho haya. Nikutakie siku njema. Have a nice day. Tunapatikana Instagram, tunapatikana pia Facebook.